Ni wakati wa the interview, na hapa tuko na mchambuzi wa siasa za kitaifa na kimataifa na kikanda Godfrey Mchungu, ambaye tutakuwa naye hapa kimsingi kuangazia mwelekeo wa siasa za upinzani, kwa sababu siasa za upinzani unaambiwa bila upinzani imara hakuna serikali imara. Bila upinzani imara huwezi kuwa na serikali imara. Ni sawa sana hapo mtaani kwako bila kuwa na duka la jirani, ilo duka moja mnalolitegemea unaweza ukamfuata akamwambia namalizia kufua na kuja, kwa sababu anajua mtaani yuko peke yake. Ila akijua kuna maduka manne matano, atakimbia chap chap, ataacha kufua. Sasa ndivyo ilivyo, ukikosa upinzani hata wewe binafsi, manake ni nini? Wewe mwenyewe hautaimarika. Sasa upinzani unaelekea wapi? Hususan chama kikuu cha upinzani ambacho kama uko kwenye mitandao ya kijamii vijembe vinaendelea, timu huyu timu huyu, apite huyu asipopita huyu tutaona. Sawa sawa bana, eh? Kwa hiyo tunakwenda kuangazia mwelekeo wa siasa za vyama vya upinzani, tunaelekea wapi? Kesho Freeman Mbowe atazungumza na wahariri wa habari nyumbani kwake pale, atatoa msimamo kama atagombea ama atagombea. Godfrey, za asubuhi bana.
Salama kaka, habari yako?
Kama kawaida Godi.
Nipo vizuri sana.
Mambo yanaenda. Sikukuu
Sikukuu tunaisubiri kwa hamu.
ije. Sawa bana. Kwa jicho lako ukijaribu kuangalia siasa za upinzani zinaelekea wapi? Swali langu la kwanza linaanzia hapo.
Yes, kwanza ukitazama ni kwamba kuna siasa zetu za Tanzania tangia tulivyoingia kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 1992 utagundua kabisa kwamba siasa za Tanzania zikiwemo za upinzani kwa ujumla wake zimepitia kwenye phase tatu za msingi. Phase ya kwanza tunasema ni political awareness, kwa maana kwamba ufahamu au vuguvugu la kisiasa ambalo lilianza miaka ile ya 90, ambapo tukashuhudia kwa mfano kuna vyama vingi ambavyo vilikuwa vinaitwa vya upinzani au vya ushindani vilianzishwa na vikachochea vuguvugu kubwa sana miaka ya 90. Na tukashuhudia mwaka 1995 uchaguzi wa kwanza vyama vingi, chama cha NCCR Mageuzi chini cha hayati Lyatonga Mrema akiweza kushindana na hayati Benjamin Mkapa. Na ukisisoma siasa Tanzania kuna miaka 2010 mpaka mwaka 2015 tunasema ni kipindi cha political change, kwa maana kwamba kipindi ambacho wananchi wengi walikuwa na hamu ya mabadiliko, walikuwa na hamu ya kutamani fikra mpya, mwanzo mpya na mwelekeo mpya. Lakini tupoingia ukitazama kuanzia mwaka 2018 mpaka sasa hivi tupo kwenye kipindi cha political development, siasa za maendeleo. Wananchi wengi wanatamani mwanasiasa aweze kutafsiri siasa kuweza kuwaletea maendeleo. Kwa hiyo kuna swali lako la msingi, siasa za Tanzania zikiwemo za upinzani zimepitia kwenye phase tatu za msingi.
Okay.
Political awareness, ufahamu au uelewa wa kisiasa. Political change, hamu ya wananchi kutamani mabadiliko. Lakini phase ya tatu tunasema ni political development, tamaa ya maendeleo. Kila mwananchi sasa hivi ukitazama anapochaguliwa kwa anapomchagua mbunge, anapomchagua kwa mfano mwenyekiti wa serikali za mtaa, anataka kuonyesha namna gani anaweza kutatua changamoto zao pale mtaani au kwenye jimbo lako.
Ndio.
Unapochaguliwa kwa mfano waziri, wananchi wanatamani namna gani kwenye sekta husika uweze kuleta maendeleo, uweze kuleta matokeo. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tupo kwenye phase ambazo wananchi wana hamu ya maendeleo.
Ndio. Okay.
Sasa kuna siasa za upinzani zimekuwa ni siasa ambazo binafsi nazitazama kama wamekuwa na itikadi za uhafidhina zaidi, kwa maana kwamba ni vyama ambavyo vimejengwa na watu ambao wamekaa muda mrefu madarakani, na kuna hofu kuna hivyo vyama kuja na mwanzo mpya au mwelekeo mpya na fikra mpya za wanachama wengine kuchukua madaraka. Na hiyo inajitokeza kwa mfano katika uchaguzi wa jana wa chama cha CUF. Tumeshuhudia Profesa Lipumba ambaye ameongoza takriban miaka 30 akashinda tena. Lakini vile vile ukitazama kuna chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kumekuwa kuna hofu ya Mheshimiwa Mbowe, kwani ikitoka itakuwaje? Chama chetu kitakuwaje? Je, zikija fikra mpya zitakuwaje? Kwa hiyo kuna vyama vya upinzani kumekuwa kuna hofu ya kuendelea kukumbatia misingi ya uhafidhina kuliko vyama vingine.
Do. Sasa wakati kwa hiyo imani sasa inaweza ikaathiri upinzani, kwa sababu kama ulivyozungumza huko nyuma kuna phase, kuna hatua kadhaa zimepita. Unadhani itaathiri upinzani kama hautataka kubadilika vile ambavyo Mabadiliko mengine yamepita katika hatua kadhaa huko nyuma.
Yes, na tunasema kwamba siasa ni mchezo wa mabadiliko. Mwanasiasa kama hauwezi kubadilika, mwanasiasa kama chama cha siasa kama kiwezi kubadilika mbinu na medani za ushindani, tunasema chama hicho kinaweza kuwa ni mfu. Na Sam, nikwambie kwamba chama, tunasema chama ni kama taasisi au ni kama ni binadamu.
Ndio.
Chama kinazaliwa, chama kinakuwa, chama kinashika political maturity, ukomavu wa kisiasa, na chama kina tabia ya kushika dola. Sasa kuna hizo phase zote inahitaji chama kiweze kubadilisha medani zake za kisiasa. Tazama kwa mfano wananchi wanapokizungumzia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema au chama cha CUF, wanajenga hoja kwamba ni vyama ambavyo vinapambania demokrasia ya nchi, vinapambania utawala bora, haki, lakini vyenyewe ndani vimekuwa havionyeshi hiyo taswira ya utawala bora.
Haki.
Kwa hiyo kama vyama vina wajibu wa kuweza kuvua gamba, kuja na mwanzo mpya, mwelekeo mpya, medani mpya. Na kimsingi ni kwamba ukizitazama vyama vya upinzani, nafikiri vimekosa tunasema ile political succession plan, kwa maana kwamba mkakati wa kuandaa viongozi na kuchukua madaraka. Chama kinachoanzishwa kina wajibu kuandaa viongozi, kwa maana kwamba chama kina misingi, kinaweka misingi yake ya chama, kinaweka falsafa, kinaweka fikra. Sasa inatakiwa kiweze wale waanzilishi waweze kurithisha kijiti cha uongozi.
Ndio.
Sasa shida ilikuwepo ni kwamba ni vyama ambavyo vimekuwa vina waasisi wa vyama, lakini wale waasisi wamekuwa aidha hawatamani kuja na mabadiliko mapya, fikra mpya, kuweza kurithisha kizazi kipya kuweza kuchukua madaraka.
Yeah.
Na ukitazama kwa mfano ukitazama Chama cha Mapinduzi kimekuwa na huo mwendo wa kujaribu kurithisha kizazi kipya cha viongozi. Kwa maana kwamba tunaona kuna sura mpya za viongozi katika ubunge, katika kwa mfano hata kuna mawaziri, kuna nafasi mbalimbali za mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa vyama vya upinzani, cha kwanza tumeshuhudia kuwa na sura zile zile ambazo zimekuwa zikipambana katika miaka 90, mwaka 2010 mpaka mwaka 2020. Na ukitazama ni kwamba ni vyama ambavyo vimekuwa vikijenga watu kwa kazi kubwa sana. Na Sam, nikwambie kuna mikakati, hakuna kazi kubwa kama kujenga watu, kuandaa watu.
Okay.
Unapomjenga mtu kwa miaka 30 na mtu huyo umemjenga kifikra, kifalsafa, kimtazamo, kiimani, kimisingi, na mtu huyo kwa mfano anaenda kuunga mkono katika chama kingine, cha kwanza inakuwa ni hasara kwa chama, kwa sababu mtu ambaye umemjenga miaka 30 hauwezi kumkuta Kariakoo au hauwezi kumkuta Buza, yani amekaa tu pale amesimama.
Okay.
Watu wanajengwa, watu wanatengenezwa. Kwa hiyo vyama vya upinzani ukitazama vimekuwa vina changamoto ya kuandaa watu, na wale watu ukitazama wamekuwa wanawajenga, wanafika kwenye peak ya political maturity, ukomavu wa kisiasa, lakini tunaona pale ambapo labda mizozo kwenye chama, vuta nikuvute, wamekuwa kiama katika upande wa pili. Kwa hiyo changamoto ya vyama vya upinzani kuelekea uchaguzi mkuu mwakani, nafikiri ina shida kubwa ya succession plan, kuchukua vijiti na kuwapa watu wengine, lakini vile vile wameendelea kukumbatia siasa za uhafidhina.